Na lini litafungwa. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi sehemu nyingi ni makisio au tuseme zile fikiri ambazo zilikuwepo pengine zinaweza kufanyika. Yanga ina kamati ya usajili. Subiri ligi itakapomalizika, kamati ya usajili itakuja kutuletea taarifa nini kinafanyika baada ya ligi kuwa imemalizika kwenye eneo hilo la wachezaji kupungua na wachezaji kuongezeka, kwa maana wachezaji ambao watakuwa hawapo msimu ujao na wale ambao watakuwepo msimu ujao. Haya maneno mengine yanazungumzwa sasa hivi, huwezi kuwazuia watu kusema kwa sababu kwenye social media ndo eneo lao, kwa hiyo huwezi kumzuia mtu kusema. Kwa hiyo niseme tu wazi, wana Yanga watulie, kamati inafanya kazi yake vizuri na mwisho wa siku itakuja kutuletea taarifa rasmi, kwa sababu hilo ndio jambo jema. Wakati mwingine si vizuri kuzungumza maneno ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Kuhusiana Salamba, Salamba ni mchezaji, kazi yake ni kucheza mpira, kuchagua acheze wapi, hilo ni jukumu lake, lakini kuhitajika na klabu mbalimbali ni wazi kwamba kazi yake inaonekana, na si Yanga tu ambayo inamuona, vilabu vingi vinamuona. Kwa hiyo ni yeye anaweza kuchagua aende kucheza wapi. Sisi tulimhitaji kwa ajili ya kutuongezea nguvu kwenye mashindano ya kimataifa, na wala ilikuwa sio swala la usajili wa ndani. Lakini light kama lingekuwa ni swala la usajili wa ligi ya ndani, tungekaa chini na kuzungumza, lakini hatukupeleka barua kwa ajili ya usajili wa ndani. Tulipeleka barua kwa ajili ya kumuomba Salamba aje atuongezee nguvu kwenye michezo ya kimataifa ambayo tulikuwa tunacheza. Nakumbuka juma hilo tulikuwa tunacheza na Rayo hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ilishindikana, Lipuli nadhani wao walipokea taarifa tofauti, kwa sababu kwenye michezo pia kuna shida hiyo, taarifa kuipata, kuipokea na kuipeleka upande wa pili. Kwa hiyo walichokisema wao ni hicho, sisi tumeweka pembeni, tunaangalia ukurasa mwingine, kwa sababu duniani vipaji havijawahi kuisha na wala wachezaji hawajawahi kuisha. Ndio maana kuna timu nyingi, kwa maana kwenye timu kuna vipaji mbalimbali. Ukisema vipaji viko sehemu moja tu, basi kusingekuwa na timu nyingine. Amekwenda sehemu nyingine, hilo ni swala lake, na sisi pia tutaangalia watu wengine, kwa sababu naamini bado wako wachezaji wazuri ambao watatufaa sisi kwa ajili ya ligi ya ndani msimu ujao. Nimesema mwanzo kwamba tumepita kwenye changamoto nyingi, kwa hiyo tunahitaji kuimarisha kikosi chetu kwa namna ambavyo tumeweka target ya kupata matokeo mazuri msimu ujao. Kwa hiyo usajili utafanyika, basi ni vyema tutulie, tusubiri kamati ya usajili itakuja kutuletea taarifa ya mwisho kwamba nini na nini ambacho sasa wao wameanza kukifanyia kazi. Timu itaondoka tarehe 31 kwenda Nairobi kwa ajili ya mashindano ya SportPesa Cup. Nawashukuru wanayanga wote ambao wamejiandikisha kwa ajili ya kuambatana na timu. Zoezi bado linafanyika hapa makao makuu ya club. Kampuni ya SportPesa imetuma wawakilishi wake hapa, ziko taratibu za kufanya, then ukishafanikiwa unakwenda kutizama mashindano, kwa sababu wao wanakugharamia, wanatoa gharama za usafiri, lakini mwisho wa siku masuala ya malazi na chakula utakapokuwa Nairobi, hilo bado linabakia kuwa jukumu lako wewe mwenyewe. Kwa hiyo niwashukuru wale ambao wamejitokeza kwa ajili ya kwenda kuisupport team Nairobi, mashindano muhimu. Bingwa akipatikana anakwenda kucheza England na Everton kwenye uwanja wa Goodison Park. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani timu zetu zinazidi kupata exposure. Ukienda kucheza England unajifunza vitu vingi na unaweza kupata vitu vingi. Kwa hiyo ni fursa nzuri kwa timu zetu.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure.
Kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, ni uhondo tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.